Karibu, hii ni Niza TV, nikukumbushe kusubscribe kama hujaweza kufanya hivyo. Kama ni mara yako ya kwanza, na wewe ambaye umekuwa ukitembelea pia na hujaweza kusubscribe, nikukumbushe pia kusubscribe, like, comment kisha share. Tafadhali naomba usubscribe. Hilo ndio naweza kukuambia. Darasani leo nitazungumzia jinsi ya kuondoa maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa ni ugonjwa ambao unasumbua watu wengi sana, ni shida ambayo inawakabili watu wengi sana katika rika tofauti tofauti, na wengi wanajikuta wanashindwa hata kufanya majukumu yao vizuri kutokana na kwamba wanakuwa wanasumbuliwa na maumivu ya kichwa. Na kwa sababu wengi wanasumbuliwa na maumivu ya kichwa, wamejikuta wanatembea na dawa za kuondoa maumivu, kwa mfano Panadol, yaani dawa zenye paracetamol. Lakini dawa hizi zimeonekana kuwa na shida kubwa sana kiafya. Wengi wamejikuta wanapata matatizo ya figo na shida nyingine nyingi. Hivyo basi nimeona kwamba niendelee kuleta elimu hii ili ya kwamba wengi waweze kusaidika. Nakumbuka kwamba kuna video moja tuliwahi kuzungumzia jinsi ya kuondoa maumivu ya kichwa kutumia pua yetu ya kulia, ambapo unaiziba kwa muda wa dakika 5 ukiendelea kupumua kwa pua ya kushoto pekee. Lakini leo kuna njia nyingine ambazo ni fupi, za dakika 1 hadi dakika 2, na maumivu ya kichwa yanakuwa yameondoka kabisa. Hivyo nakukumbusha kusubscribe, kulike, comment kisha share. Kwa nini una subscribe? Ni kwa sababu kuna video nyingi tutakuwa tunaziweka. Na ni vizuri kama ukizipata kwa wakati zikakusaidia na zikafanyika baraka sana kwako. Naamini ya kwamba njia hizi ni nzuri, zinaweza zikakufanya ukapata hata marafiki wengi. Mimi nimekuwa nikiwasaidia wengi tunapokutana na nimejikuta ninakuwa na marafiki wengi kwa kweli wazuri tu ambao tunashirikiana. Kwa hiyo naomba na wewe usubscribe ili kwamba unapata video hizi, na wewe inawezekana ni njia mojawapo ya kujipatia marafiki. Karibu sana. Leo nitazungumza njia kadhaa, mbili tatu, kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Njia ya kwanza ambayo nitazungumza ni kwa kutumia mikono yetu. Kama unavyoona mkono huu ni mkono wa kushoto. Unapokusanya vidole vyako, kati ya kidole gumba na kidole chako hiki cha kunyosha cha kuelekeza, wenzetu wanaita ni index finger, unaweza ukaona kwamba kuna mstari huu namna hii. Utachotakiwa ukifanya hapa mwishoni inapoishia, kwa hiyo utaachia namna hii hapa, unaweza ukagusa kwa kidole hiki au kwa kidole hiki, lakini ni nzuri ukitumia kidole gumba. Kwa hiyo naomba uangalie, utafanya namna hii. Kwa hiyo hapa unabonyeza kidole chako hiki kidole gumba kama vile unaelekea huku kwenye hiki kidole. Kwa hiyo hapa katikati unabonyeza namna hii kwa muda wa dakika 1 au dakika 2, na baada ya hapo utaachia. Unaweza ukagusa pia kwenye mkono huu mwingine penyewe, mkono wa kulia tena ukafanya hivyo kwa muda wa dakika hizo, na hatimaye kichwa kitakuwa maumivu yale yatakuwa yameondoka. Lakini vile vile unaweza ukatumia alama hii hapa ya katikati kutoka nyusi moja kuja nyusi nyingine, utabonyeza namna hii kwa kutumia kidole hiki, unaweza ukabonyeza kwa muda wa dakika 1, 2, na hatimaye maumivu yataondoka. Lakini vile vile chini ya mashavu namna hii, ukigusa hivi utasikia kama vile kuna vishimo. Kwa hiyo unaingiza vidole vyako namna hii, afu unakandamiza kama unaelekea juu. Usikandamize sana kiasi cha kujiumiza, wewe tu weka namna hii, kisha sukuma kama vile unaenda juu kwa muda dakika 1 hadi dakika 2, na maumivu ya kichwa yataondoka kabisa. Naamini ya kwamba njia hizi zitafanyika msaada mkubwa sana kwako. Usiache kucomment kutuambia namna ambavyo zimekusaidia. Karibu sana, kumbuka kusubscribe, like, comment kisha share. Asante sana kwa kutuamini na kuendelea kutembelea Niza TV. Endelea kuwa pamoja nasi. Hii ni Niza TV. Asante.